Mtaalam kweli kweli, mchambuzi ambaye kwa hivi sasa na mwenyewe anafanya vizuri kweli kweli kunako anga hiyo la kimichezo. Kubwa hasa ambayo tunalizungumza hapa, tutanena kuhusiana na kikao ambacho tulikiona cha Mo Dewji na wachezaji wa Simba ikiwa imeahidiwa bilioni 1 kama wakibeba mataji ambayo yako mbele yao. Lakini pia kingine ambacho tutazungumza hapa ni baadhi ya risiti zake ambazo amekuwa akizizungumza kwa siku kadhaa nyuma, miezi takribani 4, na leo hii zikiwa zinaendelea kumwandama ama kumzengazenga. Hapa tutamuuliza yeye aliona nini ndio maana akazungumza hivyo. Tukianza katika hili eneo la bilioni 1 ambalo Mo Dewji kama rais wa heshima wa klabu ya Simba Sports Club amewaahidi wachezaji kama wakibeba mataji yaliyoko mbele yao.
Yes, nimeipata, nimeisikia na kiuhalisia ni halisi na ni kawaida kwa tajiri kuahidi masuala ya fedha. Hiyo ni kawaida tajiri, si mna vizuri. Na bahati nzuri ujue Mo akae hapa mjini, anaishi zake Dubai, Dubenga. Kwa hiyo kuna muda kama anaishi Dubenga, si mna vizuri. Uhalisia ni kwamba hawezi akaja moja kwa moja huku, sijui akawa anaahidi baadhi ya vitu akiwa kule kule na nini. Kwa hiyo kama hivi anakuja kwenye shughuli zake moja kwa moja, anakuja anaahidi mzigo, au kuna vitu vingine vya kiofisi unaweza kuwasiliana naye kupitia CEO, mnaweza mkawasiliana fresh. Juzi kikao ambacho kilichofanyika na kwa wachezaji pale kambini, kile kikao kilikuwa positive sana baada ya mnyama Simba Sports Club kupunguza gap la alama kutoka alama 5 mpaka alama 2. Hiyo hali imewaibua viongozi wengi wa Simba kuona kwamba kumbe ubingwa unawezekana. Kwa hiyo tunafanyeje? Ngri, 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 tajiri tunafanyeje? Tajiri akaona kumbe kuna umuhimu wa kutoa motisha, simula vizuri, hamasa kwa wachezaji. Na kweli ilipofika hapa hivi sasa, ukiweka hamasa kwa mfano ya bilioni 1, wakichukua ubingwa labda wa ligi kuu, wa kombe la TFF, ina maana wachezaji watacheza zaidi ya uwezo wao. Na bonus ni kitu muhimu sana kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Kuna timu zingine sometimes hazina hizo bonus, lakini ukiwawekea bonus wachezaji ya bilioni, hata kama ni hela, ama tuongee ukweli, kazini kwako unawekewa bonus bwana, mkifikisha target fulani kuna kiasi fulani kitatoka. Alafu ukiangalia kiasi chenyewe ni kiasi fulani hivi kimenona, utaacha kujituma.
Kimenona, yes. Lazima upush sana.
Na Simba wamekosa ubingwa kwa takribani miaka 4 mfululizo mbele ya Young Africans, mabingwa wa nchi. Kwa kama wamekosa ubingwa mara 4 mfululizo na wanaona kuna nafasi ya kupata ubingwa msimu huu, lazima watengeneze hizo motisha. Na mimi kiukweli lazima niwe mkweli, ni kwamba Simba msimu huu kama wanafeli kuchukua ubingwa, wanafeli wao wenyewe kwa sababu ya performance ya Young Africans imekuwa na ups and downs nyingi. Na Young Africans ukiangalia msimu huu kidogo sio kama Young Africans ambayo ilikuwepo misimu 4 nyuma.
Sahihi.
Kwa hiyo kuna kila sababu kwa Simba Sports Club kuweza kuhakikisha kwamba wanapambana wachezaji, uongozi, waweke fedha, wafanye nini kuchukua ubingwa, kwa sababu ukiangalia performance ya Young Africans kwa kipindi hichi imekuwa sio nzuri. Kwa ili kuongeza hiyo motisha ndio anakuja sasa tajiri anaweka bilioni 1. Sasa wewe Libasse Gueye fia uwanjani, Anicet Oura fia uwanjani, Elie Mpanzu Kibisawala fia uwanjani, kwa sababu tajiri kaishaweka bilioni 1. Hiyo ni nje ya mshahara. Si mna vizuri? Hata Young Africans wanafanya hivyo. Kwa mfano kama GSM, hizo tetesi za kuweka hiyo fedha ya kuchukua tu ubingwa ipo muda mrefu sana kwa ajili ya kutoa nini? Motisha.
Motisha.
Kitu ambacho Simba kwa muda mrefu, kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi, kilikuwa kinakosekana. Si mna vizuri? Lakini ukiangalia sasa hivi uongozi wa Simba, kama umefuatilia kwa ukaribu, kuna picha moja iko kwenye peji yao ya Instagram. Viongozi wote kuanzia upande wa mwekezaji mpaka upande wa wanachama Sikumuona pale Murtaza Mangungu tu, mwenyekiti mzee wetu, ila wajumbe, viongozi wote kwenye mechi ya TRA wote walipiga picha, walikuwa sehemu moja. Kwa hiyo unaona kuna umoja umerudi, mshikamano, na unaona wapo kwa ajili ya kuiwezesha Simba kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi sijashangaa na hizo tetesi, kweli zipo na watu wameweka bilioni 1 kwa ajili ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ni wachezaji tu kufia uwanjani.
Na nje ya hiyo bilioni 1 kwa maana ya motisha, unaona kabisa kikosi na chenyewe kina tija hiyo moja kwa moja.
Kaka, Simba wako vizuri sana msimu huu. Yaani kuna muda mpaka nachoka kuielezea Simba kwa sababu watu wanaweza wakawa wanahisi kwamba wewe ni shabiki. Yaani watu wanaweza kunifanyisha labda na Kisugu ama Jibisti na nne. Kwa sababu tu nasema Simba wamesajili vizuri, wanacheza vizuri, wamekuwa katika kiwango kizuri, wana wachezaji wazuri. Watu wanakufananisha sasa na shabiki, lakini ni ukweli ambao upo na unaonekana Simba imebadilika. Simba dirisha dogo wamefanya usajili mzuri sana Rama.
Na maingizo yote tunaona kabisa yamepei kabisa.
Na ndivyo ambavyo inavyotakiwa. Yaani dirisha dogo ukisajili, sajili wachezaji ambao watakuja kuilift performance kutoka pale ambapo mlipokuwa mwende next level. Ndicho ambacho walichokifanya Anicet Oura, Libasse Gueye, Enos Loemba, Ismail Toure. Dirisha dogo hilo. Sio vizuri. Jibril Kasari. Bana, hao wachezaji wote sio kwenye kikosi cha kwanza.
Enos Loemba wote hao.
Sio nimekutajia wote hao. Sio kwenye kikosi cha kwanza wote.
Kwa sahihi.
Nickson Kibabage, Mwamba Lusaka Chama.
Mbona unacheka ukimtaja Chama? Kwanza umegoma tusimuongelee tena.
Kwa sababu yuko kwenye performance bora sana. Yani mimi mpaka nimechoka yani.
Umeclose.
Yaani nimechoka kwa sababu nimeshamzungumzia sana mpaka nimechoka. Mwenyezi Mungu anasema sasa jamani, huyo Chama anakupa nini? Hapana. Huo ndio ubora alokuwa nao Chama. Sio vizuri. Yani Rama, tuongee ukweli. Chama, Enos Loemba, Anicet Oura, Libasse Gueye, Jibril Kasari, Nickson Kibabage, wote kikosi cha kwanza Simba. Simba wamefanya vizuri kuanzia dirisha dogo kuja mbele. Sasa tukisema Simba wamefanya vizuri au tukisema hao wachezaji wana perform vizuri, hilo ni kosa Rama?
Sio kosa kabisa.
Hilo ni kosa kaka.
Sio kosa kabisa.
Kaka, wewe uoni Anicet Oura anafanya vizuri? Kaka, wewe uoni Chama anafanya vizuri?
Naona.
Kaka, wewe uoni Nandi Libasse Gueye anafanya vizuri? Enos Loemba uone anafanya vizuri?
Sawa Kabwe, tuondoke hapo. Mimi naomba Kabwe sasa tuzungumzie kwenye upande wa risiti. Yes, risiti ambayo imekaa kwa muda mrefu, miezi 4 nyuma. Kabwe, kuna maneno uliyazungumza ndio kuhusiana na kocha wa Simba Sports Club Steve Barker.
Mimi tena.
Sasa leo hii tunayaplay hapa, tunayasikiliza, halafu tuambie uliona nini Kabwe mpaka ukazungumza haya miezi 4 nyuma kuhusiana na kocha wa Simba Steve Barker.
Asema kwani nizungumza uongo au ukweli?
Wewe sikiliza kwanza alafu utaniambia mwenyewe, baadaye tutakuja kuzungumza. Mbona unaogopa?
Kaka, au nizungumza vibaya haya?
Usijiogope. Sikiliza.
Ah, sawa, ngoja tusikilize, haina shida.
Ni kocha wa namna gani? Mnyama Simba mechi za kwanza kimataifa amepoteza. Steve Barker anaweza kurejesha matumaini ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba?
Endapo tu wakimpa muda, endapo tu wakimpa muda. Kila kitu kinaendana na muda. Mpira wa miguu ni science, sio perehe, sio siasa. Ni science ambayo inafanyiwa utafiti maabara na kuleta majibu ambayo ni sahihi. Ukiupeleka mpira wa miguu kwa perehe, kelele nyingi, hauwezi kufanikiwa. Ila ukiupeleka kisayansi na data zote za msingi ukawa nazo kiufundi, unafanikiwa. Kitu pekee ambacho Simba walichokuwa wanafeli na walifeli kitambo ni kutokutoa muda hapa katikati.
Kabwe tuishie hapa.
Kwanza walikuwa wanasajili wachezaji ambao muda ulikuwa ushaenda. Unakumbuka kipindi kile wanasajili wakina Babakar Sarr, wakina Sawadogo. Msimu uliopita ndio kidogo wakagundua bana, kumbe tulikuwa tunapotea.
Jamani.
Wakaanza kusajili fresh legs. Baada ya pale wakaanza wakachukua kina Debora Fernandez.
Kabwe tuishie hapa. Bwana, sasa hapa nataka tuzungumze miezi minne nyuma Kabwe, wewe uliona kitu gani mpaka ukaja ukaamua uzungumze maneno ya kujimaliza kiasi hicho, na leo hii tunamuona kocha wa Simba Steve Barker anayafanya makubwa?
Endapo tu Wakimpa muda. Kaka, sayansi ya mpira wa miguu haijawahi kudanganya. Juzi hapa wakati Yanga wanamfukuza kocha wao Pedro Gonçalves, zikiwa zimebakia mechi 9, nilisema kama kuna kosa Yanga wamelifanya kwenye maisha yao ni kumfukuza kocha Pedro Gonçalves zikiwa zimebakia mechi 9. Sayansi ya mpira inawakataa kabisa. Haya maneno niliyazungumza wakati Simba wanamtimua Dimitar Pantev. Wakati wanaenda kumchukua Steve Barker, nikasema wakimpa muda atawapa kile ambacho wanachokitaka. Kaka, muda ndio unaongea ukweli. Steve Barker wamempa muda hivi sasa na kuorodheshea mambo machache ambayo Steve Barker ameyatibu Simba Sports Club.
Mpaka tunaiona inakuwa bora hivi sasa.
Alafu niambie ni kweli ama sio kweli. Hapo ndo narudi sasa kwenye sayansi ya nini? Ya mpira wa miguu.
Sayansi ya mpira kama ambavyo ulizungumza.
Kama ambavyo watu wanasema, oh, Simba unasifia tu. Jamani, hapa si nilisema hapa. Na niliwaambia na Simba na leo tena narudia tena kuambia. Simba wanapaswa kubaki na Steve Barker, hata afanye vibaya akose taji hapo katikati, lakini wanapaswa kubaki naye kwa sababu Simba Sports Club haiwezi kushindana sokoni na Mamelodi Sundowns. Simba Sports Club haiwezi kushindana sokoni na vilabu vya kaskazini mwa bara la Afrika kwenye kununua wachezaji. Wananunua wachezaji, mchezaji mmoja watu wananunua bilioni 7, bilioni 6. Simba watashindana nao? Simba inapaswa kutengeneza mradi. Mradi huo unatengenezwaje? Ndo kama hivi, unaenda unanunua wakina Anset Oura, wakina Libasse Gueye, wakina Enos Loemba, unamchukua Steve Barker, unampa timu, mpe muda aanze kukutibia vitu taratibu taratibu. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo alivyovitibu Steve Barker wakati anakuja Simba, kwanza kabisa ilikuwa ni nidhamu. Na ndio maana kupitia nidhamu Jonathan Sowah mpaka leo hatumuoni akicheza kwenye kikosi cha Simba. Hilo la kwanza. Kwa hiyo wachezaji walipoona mbona Jonathan Sowah kaondolewa kwenye kikosi, ina maana kocha ana nguvu kuliko chochote, kumbe ni wa kumsikiliza huyu. Kwa hiyo wachezaji wakafiata. Kwa hata kama kuna mchezaji alikuwa hana nidhamu na nini, anatulia, hapa nitaondoka hapa.
Akatulia. Hapa nitaondoka.
Nguvu yote kapewa nani?
Mwalimu.
Kapewa mwalimu. Hilo ni wapongeze viongozi wa Simba.
Jambo la kwanza hilo.
Jambo la kwanza nidhamu, na ndio kitu cha msingi sana kwenye mchezo wa mpira wa miguu.
Nidhamu.
Vitu ambavyo ameenda kutibu Steve Barker taratibu, na ndio maana nakwambia kocha anahitaji muda. Simba ni klabu ya mradi, si mna vizuri?
Ndio.
Jambo la pili ambalo alienda kulitibu Steve Barker ni kupata first 11,
Kikosi cha kwanza hiki hapa.
kikosi cha kwanza. Simba ikiwa na wachezaji wengi wapya, yeye mwenyewe akiwa ni mpya kocha, Simba ikiwa haieleweki, ameondoka Fadlu Davids, wakiwa bado hawajakaa sawa, na kuja Dimitar Pantev, wanamtimua. Unapataje first 11 ili Simba iwe bora? Lakini kama haitoshi, kwenye dirisha dogo wakamletea wachezaji wapya. Wachezaji wapya ambao wewe unatakiwa utengeneze combination, waelewane kwa muda mfupi.
Kwa muda mfupi.
Wakati huo huo unashindania mataji ya ligi kuu Tanzania bara, ufanye vizuri klabu bingwa kwa sababu walikuwa bado klabu bingwa, alafu ufanye vizuri kombe la TFF, yanakuja mataji kama muungano uchukue na mataji mengine madogo madogo ili uweze kutimiza malengo ya klabu.
Sahihi, yes.
Is not easy.
It's not easy.
Alichokifanya akatafuta first 11. Sasa hivi nakwambia ukweli, kwenye ukuta wa Simba Sports Club, Rushine De Reuck na Ismail Toure, nyuma yao kuna wale mabwana wadogo Hussein Mbegu na Vedastus Masinde, lakini kuna wachezaji wawili mabeki wa Simba wameumia, Abdurazak Hamza na Nandina Wilson Nangu.
Ture, yes. Masinde, yes. Hamza, yeah. Nangu Wilson, yeah.
Sasa fikiria wale Wilson Nangu na Abdurazak Hamza wakirudi, itakuwa ni ngumu kiasi gani kuweza kuutoa ukuta wa Ismail Toure na nani na Rushine De Reuck. Hapo unagundua kwamba Simba wana kikosi kipana, lakini wakiwa wameumia wale wachezaji wawili ambao wana uwezo wa kuja kuwatoa hawa wawili huku, Kuna Vedastus Masinde na Hussein Mbegu ambao ni vijana wamekuwa wakipewa nafasi, wamekuwa wakiperform.
Wanaonyesha.
Sijui umeelewa vizuri.
Ni sahihi.
Wakati yupo Anthony Mligo analetewa Nickson Kibabage. Yeye akaamua kuopti kwenda na Nickson Kibabage kuliko nani? Kuliko Anthony Mligo.
Mligo.
Imelipa haijalipa?
Imelipa.
Upande wa kulia yupo Shomari Kapombe. Kama kawaida, hata aje kocha gani, kwa klasi ya Shomari Kapombe huwezi kumuondoa.
Sahihi.
Lazima aanze kwa ubora wake. Imelipa. Tayari akapata ile combination ya eneo la ulinzi lile.
Ya ukuta.
Ukuta wa Simba ukawa umekamilika. Toka hapo njoo kwenye eneo la kiungo. Yusuf Kagoma alianza kwa kustruggle. Sasa hivi kajipata. Akawa anatafuta tiba ya Yusuf Kagoma ni ipi, nani ambaye anaweza akacheza naye? Akawa anacheza na Alassane Kante. Alassane Kante ni mzito kama uji. Kuna muda anafanya makosa, kuna baadaye akamchukua Neo Maema, kuna muda anamchezesha Enos Loemba.
Loemba, yes.
Wakati anatafuta hizo combination, huku anajaribu kuboost viwango vya baadhi ya wachezaji ambao walionekana kuwa wa kawaida, ikiwemo Neo Maema. Neo Maema karudi hajarudi?
Karejea kabisa kama bwana mdogo.
Mbona balaa linapoanzia hapo? Wakati watu wanalalamika itakuweje, itakuweje, nani ataanza, sijui Elie Mpanzu anahusishwa kwenda Yanga na nini na nini. Yeye akaja combination huku Anicet Oura huku Libasse Gueye. Uongo kweli?
Sahihi.
Imelipa haijalipa?
Imelipa.
Kwenye eneo la ushambuliaji, kama mshambuliaji wa mwisho, watu waliamini kwamba Jonathan Sowah, Suleiman Mwalimu ndo ataanza kwenye kikosi. Lakini yeye akiangalia level ya Suleiman Mwalimu, nidhamu mbaya ya Jonathan Sowah akamuondoa Suleiman Mwalimu, inawezekana akakupa kitu lakini asikupe katika ubora ule. Akaamua kucheza na force number 9. Alianza na Loemba, sasa hivi anacheza na Elie Mpanzu Kibisawala. Imelipa haijalipa?
Imelipa Kabwe na Mpanzu kwa wa moto pia.
Haya, vipi sasa? Kwenye hilo eneo la kutafuta first 11 na kutengeneza hicho kikosi kiwe na maelewano, Simba unaiona imeacha, kwa sababu mwanzoni Simba walikuwa wanacheza kwenye ubora wa mchezaji mmoja mmoja, ila hivi sasa Simba Sports Club combination unaiona, ile coordination unaiona,
Na hatari. Ni combination play tunaiona. Umeona juzi ilikuwa wapi ile Simba walicheza mkoani? Zilipigwa pasi, unaona kabisa timu ndio inacheza, anatoka nyuma, anagusiana Loemba, Duchu, Kamete inapigwa wana yes. Mpira huu hapa. Zamani ulikuwa huonekani huu.
Unaona kabisa combination zimefanya nini,
Zimetimia, mpira unatembea.
zimekubali. Amefanikiwa hajafanikiwa?
Kabwe amefanikiwa asilimia kubwa.
Ambacho kinachomwangusha pengine labda anahitaji mshambuliaji mmoja wa maana tu,
Ambaye wa kueleweka atakuwa na imani moja kwa moja.
kwa sababu cha kuwazima akistiri makalio.
Sahihi.
Suleiman Mwalimu ni mchezaji wa mkopo.
Wa mkopo. Sasa akarudi kwao yule.
Kwa Simba inabidi waingie sokoni kwenda kutafuta mshambuliaji tena mwingine wa maana, na ikibidi hata wawili au kama wanaweza kashawishi wamchukue Suleiman Mwalimu, watafute mshambuliaji mwingine. Wamempa muda kidogo, amewatengenezea na timu unaiona ina flow nzuri na inaleta matokeo chanya. Kitu pekee ambacho ukiangalia kwenye miaka ya hivi karibuni Simba hawakufanya hivyo. Walikuwa wanafukuza fukuza makocha, wanachukua wachezaji wengine wa kawaida na kadhalika. Kwa kupata huo mradi bora ambao utakuja kumachua ili kuweza kushindana kuanzia kwenye ligi ya ndani mpaka kimataifa ilikuwa ni ngumu. Sasa hivi sasa imekubali combination ya Steve Barker na hawa wachezaji kama jinsi ambavyo ilivyokubali ya Fadlu Davids na nani na wale wachezaji wa msimu uliopita mpaka kwenda finali.
Na nani alikuwa? Wa kina Kibu kipindi kile, yes, yeah.
Si vizuri? Nafikiri Simba wamejaribu, wamejifunza. Umeona walimpa muda pia na nani na Fadlu Davids. Walimpa muda.
Na Fadlu alipoteza poteza kidogo pale na bado akamwacha.
Wakamwamini wakampa muda. Umeona kwamba kumbe Simba sio klabu ambayo inaweza ikashindana na hivi vilabu vingine vikubwa vyenye misuli ya kifedha sokoni. Wao wanahitaji kumpa kocha mradi wa muamini, anaweza akawafikisha nchi ya ahadi. Fadlu Davids aliwaacha kwenye mataa kwa sababu walikuwa hawajajipanga. Lakini Steve Barker kama kweli wanaamini ataendelea kuwepo, wanapaswa kumshikilia kwa mikono miwili. Sibula vizuri. Hii fukuza fukuza ya makocha haiwaathiri Simba tu, hata Yanga. Umeona kwa nini nawaambia kila siku wameshuka, na kuna eneo sayansi ya mpira inakataa. Leo kocha huyu anakuja, inawezekana anawaacha, kwa mfano kama Fadlu Davids alivyoacha Simba ama Sead Ramovic alivyoacha Young Africans, aliwaacha wakiwa hawana la kufanya. Lakini unapoenda kuchukua kocha mzuri, usimfukuze kwa sababu ya pressure za mashabiki.
Wala usimwajibishe kwa sababu eti wachambuzi wanazungumza hivi wanazungumza hivi. Muwajibishe kwa sababu amefeli kufikia kile ambacho mlichokihitaji. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Steve Barker kile nilichokizungumza na watu wakarudia hiyo interview nilifanya na Ngwale, watu wakaiangalie, nilizungumza na watu wakasema tunakuwekea risiti. Risiti imerudi sasa hivi ikiwa inaonyesha kwamba nilikuwa sahihi 100%. Wampe muda na msimu ujao pia wampe muda, wamwachie ile kundi la wachezaji waliokuwa nao, wamuongezee mshambuliaji na kuhakikishia Simba Sports Club itatengeneza bomu la nyuklia, si tu kwenye mashindano ya ndani mpaka kwenye mashindano ya kimataifa. Jamaa ni bonge moja la kocha. Steve Barker ni bonge moja la kocha. Nikiangalia hatua alizozipiga kuanzia anaanza katikati mpaka hapa alipofika, kuna eneo ananiamisha kwamba Steve Barker akimpa muda zaidi, Simba Sports Club wanaweza kutengeneza bonge moja la timu. Cha msingi wasio wajanja wajanja, wamsajilie wachezaji wazuri wa maana kumuongezea ushindani kwenye kikosi.
Sawa, kabla tuzungumzie pia kwenye engo la ya wachezaji ama I mean kwamba tuliona sakata la Bakari Nondo Mwamnyeto na mashabiki wa Young Africans. Mudathir Yahya pia alitoka hadharani akazungumza kwamba nyie mashabiki mmemvunja moyo kapteni, hivi sasa hatumuoni kambini, ameondoka. Wachezaji wazawa ni kama wanakosa thamani kubwa hivi kwenye hivi vilabu vikubwa vya Simba na Yanga.
Hiyo ipo wazi. Ipo wazi, mashabiki wengi wa mpira wa miguu Tanzania huwa wanawashobokea sana wageni kuliko hata wazawa. Hiyo ipo wazi na kila mtu anafahamu hilo. Wengi na wengi huwa wanaenda na upepo. Sio vizuri. Lakini pili ni wale ambao hawajui mpira. Tatu, mashabiki wengi wa mpira Bongo hisia zimetawala sana kuliko maarifa na kujua mpira. Kwa hiyo kinachomtokea Bakari Nondo Mwamnyeto kinaweza kikamtokea mchezaji yoyote kwenye ligi ya Tanzania, kwa sababu asilimia kubwa ya mashabiki wengi ambao wanashangilia mpira wetu sisi huwa wanaendeshwa na hisia na wanazipenda sana Simba na Yanga kuliko mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo mwisho wa siku hata kuna baadhi ya vitu vya msingi vinaweza vikatokea kwenye mchezo na ni vitu vya kawaida au makosa tu ya kawaida, wao wakachukulia personal, wakaweka moyoni, kelele zikawa nyingi, wakakushambulia matusi. Kuna mtu mwingine anakutukana matusi utafikiri yeye hana wazazi. Simula vizuri. Yaani anakutukana tusi ambalo anakutukania wewe mzazi wako, wakati hilo tusi na yeye pia linamhusu pia mzazi wake. Kwa hiyo Bakari is a captain. Mimi kiukweli sijafurahia yeye kuondoka kambini na wala sijafurahia yeye psychologically kuumia, kwa sababu ni mchezaji ambaye amekomaa, ni mkomavu, amecheza kwa muda mrefu, tuongee ukweli Lama. Bakari Nondo Mwamnyeto kaanza kutukana leo? Kitambo. Mimi nitampa mfano Harry Maguire. Dunia nzima ilikuwa inamsema Harry Maguire, lakini Harry Maguire alisimama imara, na of course naelewa kwamba kila mtu ana kiwango cha uvumilivu, sio vizuri. Lakini Harry Maguire alisemwa na dunia. Lakini leo ninavyokuambia Harry Maguire ni mchezaji muhimu kwenye kikosi cha Manchester United, na kuna uwezekano akaitwa kwenye timu ya taifa ya England kwenda kucheza World Cup.
England, yes. Sahihi.
Kwa kama naye angekata tamaa kama Bakari Nondo Mwamnyeto, leo nafikiri kari yake ingekuwa wapi?
Ingeshaporomoka
Kuna eneo lazima Bakari awajue mashabiki wa mpira wa Tanzania kwamba kuna muda ni vichaa, yani vichaa mapenzi. Wanapenda sana hizi timu kuliko uhalisia wa nini? Wa mpira.
mpira wenyewe.
Kwa walichokifanya baadhi ya mashabiki wa kama walimtumia matusi, walimtukana na nini, haifai, ni tabia mbaya, na hao mashabiki wamekuwa wengi sana. Simula vizuri. Wakawa kujua makosa kwenye mchezo wa mpira wa miguu yapo na yanatokea, lakini pia Bakari na yeye, ujumbe wangu kwake bwana Bakari Nondo Mwamnyeto, shabiki kazi yake ni kuzomea na kusifia. Mashabiki wengi wa mpira Tanzania, Bakari, wanaendeshwa na hisia zaidi kuliko mapenzi na maarifa ya mchezo wa mpira wenyewe. Hisia zao zipo zaidi kwenye klabu zao. Kwa mfano kama Yanga, mashabiki wengi wanaipenda sana Yanga na hawapendi hata ukweli, hata ukweli uongelewe. Au mashabiki ambao wewe unawakimbia hawapendi klabu yao izungumze. Kwanza sio klabu yao, klabu ya Watanzania, Young Africans. Hawapendi watu utoe maoni tu ya ukweli, hawapendi. Kwa lazima uwazoee. Cha msingi fanya kazi yako Bakari, wewe ni captain, rudi cheza mpira. Subira vizuri. Hayo makosa ni ya kawaida. Kama watu watakuona bwana wewe ufai, wanaweza kukuacha. Tafuta changamoto nyingine, maisha mengine yaendelee. Lakini always mashabiki wa mpira wetu Tanzania ndivyo walivyo.
Ni mashabiki ambao wanaongozwa sana na hisia za kishabiki, haswa kwenye kuvipenda vilabu vya Simba na Yanga kuliko hata mpira wenyewe.